Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, tumekutana kwa zote matuteni kwa mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Juma Lokole baada ya Juma kuwa ameleta code, ameleta ujumbe kwa mfumo wa kodi, yani maana yake inakuwa kidogo hadi wewe mbea uliyebobea unaifuatilia umbea kweli kweli ndio utajua hiyo kodi inamlenga nani, hiyo kodi inaenda kwa mtu gani. Na hii kodi sisi wataalamu wa mambo tumeweza kuifungua. Hii kodi inamhusu mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Ally Kamwe, ambayo story ilikuwa inasemekana kwamba Hamisa kwa sasa ndo anamilikiwa na Ally Kamwe, msemaji wa klabu ya Yanga, lakini kumbe Juma Lokole yeye kama mbea amefuatilia kutaka kujua hivi kweli Ally Kamwe katoa wapi ujeuri wa kumiliki mwanamke mzuri kama huyu. Ally Kamwe kijana huyu ambaye anaonekana hata pesa hajawa nazo nyingi, ametoa wapi jeuri ya kumiliki mwanadada mrembo kama Hamisa Mobetto? Kumbe ukweli ni kwamba Ally Kamwe yeye ni kama tu kivuli, ila anemiliki Hamisa Mobetto ni bosi wa Ally Kamwe. Juma Lokole amekuja kuposti, amekuja kuandika ujumbe huo. Anasema kwamba yeye wa Mbeya, hebu njoni kwanza pumbavu zenu, siwezi kukaa na uchafu kooni, tunajuana. Mimi nitaka kushangaa jamani, huyu jamaa ujemedali wa kumiliki injini ya Fuso kaipata wapi? Kumbe yeye kasimama kama kivuli, ila mali anakula bosi wake. Dada akapewa pande, dada akapewa pande na yeye kalipokea. Bwana ana pesa si haba, wala sio wapenzi, ila kaka kasimama kama kivuli, kwa kuwa mhusika hapendi mambo ya mitandao, anatuogopa sisi wa Mbeya. Dada akaenda kwa wakina macho kuvimba huko China na yule kigogo aliyemnunulia toi jeupe. Mume wa mtu kaenda kufungasha kontena la ujasiriamali. Nyie wa Mbeya gani mnakubali jambo kwa wepesi hivyo? Kaka yenu yule anatumika kama kivuli. Kwa hiyo dada kwa sasa anamiliki mheshimiwa, na huyo boss kivuli mambo yake sio haba. Kwa kawaida yangu ukimtaja mhusika, kama kawaida yangu ukimtaja mhusika na kulima block, sitaki vielele mimi. Kwa hiyo manake watu wakawa wameshajua moja kwa moja mlengwa ni nani. Sasa kwamba yani ataishia hivyo hivyo, maisha ya bongo ni kupigwa na maisha yasonge mbele, hana atakalotoboa, kila mahali pana mwenyewe. Seriously, hata mimi nilishangaa hizo guts za kuposti alipata wapi, wakati tunajua yeye huwa na wanaume ambao ni hewa. Wasikwamba mpumzisheni dada wa watu bana, nilishasema kamwe hataki kufuatiliwa. Kwa nini kila siku mnambebesha misaraba? Mwacheni. Wasema kwa hiyo ndio maana Simba ikafungwa, kumbe bosi yuko bize na dada Komwe, sijapenda kwa kweli. Wasema kwamba hamasisha na ukame. Wasema kwamba hii kodi inakuhusu Hamisa Mobetto. Wasema kwamba yani nilijua tu unaleta kodi kisa mdada wa watu kaenda kule Dubai kwa ajili, kaenda China kwa ajili ya kufuata mzigo. Mwanamke anawaumiza kwelikweli familia nzima ya Diamond Platnumz. Wasema Juma umechelewa kujua, unamjua bosi lakini kumtaja Mitha kujisemea Wadigo, dada akiwa msili atafaidi. Okay. Wasema tena remember, wasema kwamba da, hatimaye bila kusoma SMS nimeelewa. Mimi nilijua tu toka mwanzo kile kivuli tu, yani Ally Kamwe hana ubavu wa kumiliki hii mali. Wasema kodi yenu imeshawawekea. Wasema kwamba du, BFF kuja huku uone kodi ya show. Wasema nauliza anayemiliki ex wangu ni nani? Wasema kwamba mbona kodi nyepesi Juma Lokole? Wasema kwamba si mlisema kajinunulia mwenyewe ile kitu nyeupe jamani, au sio nyie? Wasema kwamba msibano haezi acha mimba kamwe. Wasema kwamba si ni wewe ulisema Renji amejizawadia yeye mwenyewe. Leo umeongea nini tena jamani Juma Lokole? Wewe subiria ya kina Habiba Kolage, ile ya Misa yatakupasua kichwa, mwache Hamisa wetu. Wasema kwamba kode ipo vizuri kweli kweli. Wacha kina Wema wale ving'asti na kulamba mimate ovyo ovyo kama walibalehe juzi, wakati karibu anakomaa siku zao zinazidi kuisha, anaongeza pesa mwenzake. Hamisa pambana hivyo hivyo, kama unadanga danga kiakili, achana na hawa ambao washapita. Wasema kwamba Juma, hebu niachie mamangu. Wasema kwamba tunguli zimenibamba katikati. Wasema kwamba Hamisa wangu wewe, mpaka mimi kilaza nimeelewa. Kodi nyepesi kweli kweli hii Juma Lokole, wala haina ugumu wowote.
Wasa mlisemaga hivyo hivyo kwa Wema na Whozu, Whozu kivuli, Wema anatembea na Vunja Bei, but look at what happened in the end. Mimi naamini wana mahusiano ya kweli bana, hakuna cha kivuli kamwe. Siamini maneno ya mitandaoni na misababu yenu. Wasa kwamba du hatari, simlisema ni yule mama Chris mwemea huku. Wasa kwamba Juma Lokole semaji la nusu fainali hilo. Wasema kwamba kwa nini peji ndo njia pekee ya kwenda mbinguni? Hii kodi ni Alikamwe pamoja na Hamisa Mobetto. Wasema wewe naye Hamisa atakutoa roho, unamchukia utafikiria alikuulia mamako, haumpendagi kweli kweli wala upendi maendeleo yake. Wasema kitambo hujaposti hizi mambo mpaka tumesahau kufungua kodi. Leo nimepitwa sijaelewa kitu Juma. Mwali wangu naomba nifungulie basi kodi nijue ni nini au ni nani unamlenga. Ila kama ni kweli ana bahati, bosi wa wachafu, bosi wa bodaboda na sasa injinia Mambele nyuma, hongera sana kwa kweli, yuko vizuri sana. Wasi kwamba na hivi ligi inaendelea kuisha, basi msimu ujao watampigisha na picha za promotion za Jazz. Wasi kwamba ila bora kawachia bosi wenu mpambane naye, maana mmezidi kumwandama mtoto wa watu. Wasema kodi nyepesi sana Juma Lokole. Mimi nilijua tu kuwa yule hawezi miliki ile mashine. Kwanza huyo mdada ni msiri sana kwenye mambo yake ya mahusiano. Sasa kujiachia vile ni wazi walikuwa wanatupiga changala macho. Uwi, leo kodi nimefungua mwenyewe mapema sana. Wasema nilijua tu roho lazima ikuume Juma Lokole. Dada ameachana na nyie lakini mnamfuatilia kweli kila siku. Yaani hamtaki kumwacha akapumua mtoto wa watu. Wasema anakulaza kijicho kimoja wazi wewe mpuzi. Huyu dada hebu mwacheni aenjoy maisha yake. Kila kitu lazima mfuatilie. Yaani hautulii kabisa bila kumzungumzia mwanadada Hamisa Mobetto. Wasema tushafungua kabla hata hujaposti, mpuuzi wewe, sisi ndio wanyama wa hizi kazi. Wasema hata mimi never ever nilikataa kabisa, Alikamwe hawezi kudeti na Hamisa, ulikuwa ni mchongo. Wasema kwamba kwa hiyo ile komwe linaongelea nini kuhusu mpira? Wasema kwamba yani Juma, kati ya umbea wako huu ndio nimeelewa kiulaini sana jamani, hata mimi nilitaka kushangaa. Wasema kwamba basi ndio maana siku ile walipita na gari tinted, bidada kapakizwa chap, halafu bwana akapanda gari nyingine. Basi ndo nimejua huu mchezo upoje na wala huhitaji hasira. Wasema yani Juma wewe utafika mbinguni umechoka sana. Sisi tulisema kwamba ile range kajinunulia mwenyewe. Hiyo namna gani sasa jamani tena eti oh mara kapewa na mpenzi wake, wakati wewe ndo ulisema ile range kajinunulia mwenyewe. Acha maneno, anakuumiza sana huyu bidada.